Ndugu wapendwa katika Kristo, tunakwenda tena kuwasalimu asubuhi ya leo. Kama kawaida yetu, tuko tena kwenye mitambo ya Asifiwe TV. Na kwenye Asifiwe TV tumekwenda kuwa na mgeni rasmi ambaye tumekwenda kupokea leo. Tutampatia tena nafasi aende kujitambulisha na atawajulisha kama yeye ni nani. Karibu tena kwenye mitambo ya Asifiwe TV.
Asante kweli, nakushukuru kweli kwa kuonekana tena, kwa kusikilika kwa mitambo yetu kwa Asifiwe TV. Yaani mimi napika asante kwa kukutana tena leo, yani rasmi tuonane, ni kwa kawaida tushukuru Mungu.
Amen. Na wasikilizaji wetu hapo Australia, hapo Canada, hapo katika state za Marekani na hata wengine huko Norvege na wengine wako UK, wanaweza penda kujua jina lako, ujitambulishe kwao kama wewe ni nani.
Ya kwa kweli napika kisanti kwa watu wa ndugu wote wanatufata kwenye Asifiwe TV. Mimi naitwa kwa jina ya Prosper. Wengine wanajua kwa jina ya Nepa, wengine wanajua kwa jina ya Juma, lakini kwa jina rasmi ni Prosper.
Ndugu Prosper, tunashukuru tena na ni baraka kwetu sisi katika mitambo ya Asifiwe TV kukupokea tena asubuhi. Kama kawaida yetu kila Sunday tunakwenda kuongea na watu tukiuliza maswala kulingana na gisi wasikilizaji wanatutuma tuulize. Nilipenda kujua ndugu Prosper, hapa Houston wewe unaingia kanisani wala hauingie kanisani?
Kwa ukweli siwezi nikafanya siku 7 bila kuingia nyumbani kwa baba. Ni kawaida yangu baada ya siku 2 au 3 nikuwe ndani kanisani, na baada ya siku 3 au 4 nikuwe tena kanisani kama hivi leo Sunday.
Mungu akubariki sana kwa kuwa unaingia kanisani. Na wakati ulikuwa Afrika, ulikuwa unaingia kanisani pia uko Afrika?
Ndiyo, kwa ukweli Afrika nilikuwa naingia kanisani. Yaani mimi kama hivyo mlisikia nimeambia jina langu mimi ni Juma, nazaliwa kwa familia ya Kiislamu. Na tangia Afrika nikabadili, nikakuwa Mkristo. Nikaamini Yesu. Na njo tangia Afrika nilikuwa naingia kanisani, na hapo hapo hivi tuko hapa Houston, America, Texas, naingia kanisani.
Jina la Bwana libarikiwe tena sana kwa kuona ndugu Prosper ni Mkristo kama vile alivyosema alikuwa Muislamu, lakini amekwenda tena kuokoka na akakuja katika dini la Kikristo. Yeye pale gisi mnamwona anamwamini Yesu kama vile Bwana na Mwokozi wetu. Sasa Bwana Prosper, swala ambalo tunalo hapa asubuhi leo ni kusema watu wengi huko Afrika wanauliza, na hata katika Marekani, hata katika Australia, ninaamini kama kuna wengi wanatufuata na hata sasa hivi wako wanatusikiliza ili wasikie ni nini ambayo utakwenda kuwapatia kama vile jibu itakwenda kuridhisha mioyo yao. Wamesema wametazama baadhi ya watu wengi ambao wamekwenda kupata neema ya kusafiri huko Afrika. Tulikuwa tukiomba, wengine walikuwa wakienda kwenye maombi kila siku. Ibada ya siku ya kwanza asubuhi wapo, ibada ya siku ya pili asubuhi wapo, ibada ya siku ya tatu jioni wapo, kwenye maombi ya siku ya tano wapo, kwenye maombi ya siku ya posho wapo, kwenye kanisa Sunday wapo, na hata wengine wamehama na kuanza kulala hata kanisani. Lakini cha mshangao ni kusema wakati tulipofika Marekani, wengine walikwenda Canada, wengine walikwenda Australia, na hata wengine walikwenda Uingereza, na hata wengine walikwenda Sweden, wengine wakakwenda Norway. Sasa hao watu hata kanisani hawafiki tena. Sasa ni nini inasababisha washindwe kwenda kanisani?
Ya nashukuru sana kwa swali nzuri kama hii. Yaani kwa kifupi naweza nikasema hivyo. Unajua kama hivyo dunia Mungu anatuumba, kuko mtu anakuja juu ya anaona mtu fulani. Anakuja kwa santima. Hiyo tunasema manake kwa kuona tu nami wanione kama niko kama ule mtu fulani. Na kuko mwingine anakuja kwa kusema hapo mimi nafanya kwa ajili ya Mungu wangu. Na kuko ule anasema hiyo mimi nilizalika. Nazalikia mwiyo familia ya Kikristo na napasha kufata mwenendo wa Kikristo. Yaani njoo hapo kuna maiyo hatua tatu inaachana. Basi kwa ya kwanza nitasema kama vile mtu alizalika kwenye familia ya Kikristo. Anakuta baba na mama ni Wakristo au wanaenda kunyumba ya Mungu. Ule mtu hata kama leo akafika mahali sijue aone vya ajabu hayaonaka baada ya hazaliwe, lakini anaweza kafata tu kila siku njia ya Bwana. Kuko ule mtu mwenyewe alikuja kwa mila ya kusema yani nifanye hiki tu juba nione na kesho ndio maana hawapo. Kama vile unasema ndugu wale tulikuwa tunakutana nao kwenye makambini, anakuja juu anaona huyo ndugu alikuwa anaenda kanisani, leo anaenda Ulaya. Hakulipa pesa, hakufanya kia maajabu, na haiko mtakatifu kuliko yeye.
Sasa anafanya hiyo mfano kusema nami nifate ile mguu kwa mfano huyo, anamfata tu. Maana yake kusema anafanya kwa santima fulani. Juu leo Mungu amsaidie ende Ulaya, na baada kama hivyo unasema tulisha kufika Ulaya lakini tunaacha njia ya Mungu, tunakomba njia nyingine. Na watatu njo kama ule mwene sorry, ule mwene kabisa alikuwa na nia ya kufanya kazi ya Mungu. Yaani tangia Afrika alikuwa anaonekana kwenye kanisa. Na leo anafika hapa Amerika, sijui Stone, sijui Australia, sijui Norvege, sijui Sweden, lakini iko anaendelea kila siku nyumbani kwa Mungu. Yaani sijui kama nakuelewesha kwa hiyo swali kwa pointi tatu na kuonesha.
Ninakwenda kuelewa kwa pointi tatu ambazo nakwenda kunielewesha, lakini swala ni kusema watu wakauliza, wengi wameacha kwenda kanisani ni kwa kuwa Marekani ndio kunakuwa magumu mengi sana zaidi kuzidi hapa Afrika. Ni kwa kuwa Mungu ambaye sisi tunayemuomba Afrika na Mungu ambaye wanayeomba huko Marekani ni Mungu tofauti. Watu wanachanganyikiwa kidogo, wanashindwa kuelewa.
Ya kwa ukweli Mungu abadilike. Mungu iko kama vile alikuwa Mungu na leo hata milele. Basi kufatana na wandugu wale wenye tunaona leo hawaingie tena kanisani. Kwa ukweli naweza nikasema kwa kimimi, mtu leo alikuwa kwenye Afrika hakuwa naishi na pesa kama hii tunaishi nayo. Kwa kupata ile dola 100, dola sijui 1000 au sijui 5000 kwa rough life. Leo anaipata alafu inamchanganya akili na anajikuta kama iko kwene kabisa, manake tuseme ana ile tunasema manake iko trouble mental. Anapoteza hata njia kwenye alitoka. Na ndio maana unakuta wandugu wengine wetu, wandugu zetu, halikuwa apate hiyo kiwango cha pesa kwenye Afrika, anafika hapa anapata hiyo pesa, anaona kama pesa ndio muhimu kuliko njia yenyewe ilimfanya afike hapa. Kwa ukweli njia ilitufanya tufike hapa ni njia ya Mungu. Kwenye kanisani tunaenda maombi, tunaomba na kisha tunafika hapa. Sikutoa hata dola moja. Yaani najua kwenye Afrika kuna wa bilioni, kuna wa, sijue nitasema sijue ba milliardaire, lakini hawapataki ile hata nafuu ya kupata ile passport ya visa ya kuya hapa Amerika. Lakini kwa sisi tunafika kwa neema ya Mungu. Na leo tunafika tunasababu Mungu. Maana ni kuonesha ule mtu mwenye alifanya kwa santima. Yaani hakuja juu ya kusema mimi niko mtoto wa Mungu. Anakuja tu kwa santima, nione hiyo njia ni ule ndugu alifuata na mimi nafuata. Alafu iko swali kubwa tena iko nzuri kwa kuona leo na watoto wa Mungu na watumishi wa Mungu wanafanya ile vuruko kidogo. Neno nitasemea kama vile watoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu ule mwenyewe anajua Mungu au anajua kama Mungu njo baba au njo baba yake, hawezi akafata njia yenye mtumishi kwa anafanya. Yaani wewe hauko pale juu ya mtumishi, uko pale juu ya maisha yako ya wewe na Mungu. Na tunasema tena kidogo kwa watumishi. Leo ndio kunakuta wengine watumishi wanafanya kazi, ndio maisha ya Amerika inaweza katusumbua kwa muda, lakini wakati huyo mtoto wa Mungu alikuwa anatafuta kufuata hiyo njia yako we mtumishi, sasa we mtumishi uko unamupeleka, unampeperusha kidogo njiani.
Kama ninakuelewa vizuri, maana yake unasema kuna wengine watumishi na wenyewe pia wanasaidia kwa kupoteza watoto wa Mungu.
Kawaida. Kwa swali moja nasemezea tu juu ya kuhusu muda. Juu kwa kweli tulikuwa kanisani kwa Afrika, utaona mtumishi iko pale usubuhi hadi usiku. Na we mtu kama vile mtoto wa Mungu unasema lakini we mtumishi iko hapo tangia usubuhi mpaka sai na anabarikiwaka kila siku. Kumi na mimi nikafika kama vile mwana wa Mungu na mimi nitabarikiwa. Njoo unaona watu wengi walikuwa wanakuja kanisani kwa kuona huyo mtumishi wa Mungu anasimama imara. Na njoo unaona kabisa nao wale wenyewe wanamfuata mtumishi wa Mungu nao wanasimama imara. Sasa watumishi wengine kwa hapa muda ndio kwa makazi, lakini najua kuna neno wanatuambia inatoka kabisa ndani ya Biblia inasema Mungu anasikia neno lote ni wewe unasema. Hata mtumishi akasema leo mimi hii kazi ya kunitoa kwa mapenzi ya Bwana siwezi nikaifanya, na kesho Mungu atakupa kazi nyingine.
Kama vile si watoto wa Mungu tunasema mimi leo napenda nifanye kazi fulani, na Mungu atakupa hiyo kazi. Basi kitu tutaomba kwa watumishi wa Mungu watupe hiyo nafuu ya muda wa kusema waanze kutuonesha kama vile tunasoma kwenye Biblia, kwenye Psalm 23 anasema wakati uko unasikia ile miguu ya berger, huko unasikia hata kama uione unasema kumbe maana yake berger kuna sie pamoja. Na wakati wewe mtoto wa Mungu ukakuwa unasikia ile mwenendo wa mtumishi wa Mungu, na wewe utafuata. Hiyo inasemezea kuhusu watumishi wa Mungu. Lakini kwa sisi watoto wa Mungu kwa kweli atufanye tena mapenzi ya Baba, na ndio maana atubarikiwe.
Hapo ni kweli. Nikiwaza hapo mnakwenda kumsikia Mzee Juma Gisi anavyoongelea kuhusu kazi ya Mungu hapa Marekani. Na ningelipenda kuongeza kidogo kwa yale amekwenda kuyazungumzia. Kwa kweli baadhi ya watu wengi wakati tulikuwa kwenye makambi huko, wengi waliomba ni kwa kutafuta faida zao. Na hata wengine walitoka Kongo walikuwa ni wapostolo. Wakati alifika Zimbabwe akakutana dini ya wapostolo haikuwepo, akasema nifuate Wakristo kwenye wanaombea hapo, na akaingia tu kwenye kikundi akaanza kuomba, lakini ndani mwake yeye si Mkristo. Hapo nasemea kwa nini? Kwa gisi kuna wale walizaliwa tangu nyumbani mwao ni Wakristo, na hata wakifika hapa Marekani, wakiwa Australia, wakiwa Uingereza, wakiwa Canada, wataendelea kuwa Wakristo. Na kuna wale wengine ambao walitoka Kongo, walikuwa wanaingia kama ni kwenye Mungu samaki, walikuwa wanaingia kama ni kwenye manyonga kule, walikuwa wanaingia kama ni kumayelo. Sasa wakati walipofika, na wengine walikuwa wanaenda kama kwa Amirado, wakati walipofika katika kambi wakakutana hizo kanisa hazikuwaki tena, na njoo walishiriki na wengine wakaomba pamoja na wengine, na wakati kweli Mungu alijibu, kwa kweli Mungu ambaye anayenyeshesha mvua kwa wabaya na kwa wazuri, akaneemisha watu wote kusafiri. Sasa wakati tulipofika Marekani, wengine wakaenda Australia, wengine wakaenda Uingereza, na hata wengine wakafika Canada. Hao siwazie kama njia ya kanisa wataendelea, kwa kuwa faida yao wamekwisha kuipata. Na kuna pointi nyingine moja umetoka kuongelea, kama wasikilizaji walikufuata vizuri, wengine wameshtuka maisha pia. Wakati tulikuwa Afrika, kupata dola 20 ilikuwa vita kwa wengi. Haiko hivyo mzee?
Hiyo ni kweli.
Na tulitembea kwa mguu tukienda kanisani asubuhi, jioni na magharibi. Lakini wakati tulipofika Marekani, tutaongelea sana Marekani kwa kuwa ndipo ambapo tulipo, hatujui yanayoendelea huko Australia. Kila mtu ana gari. Kama kanisa tulienda la mguu huko, sasa kwa nini tunakuwa wavivu kwenda kanisani wakati tumeshakuwa na magari Marekani?
Ya kweli napika shukurani kweli, swali nzuri. Kama hivyo unatoka kuongelea kwa Afrika tulikuwa tunatembea kwa miguu kwa ukweli. Na hata unaweza ukaona lipapa linakatika na haurudie nyumbani na kusema nitaenda kubadili. Unaongeza safari unasema acha nifike kanisani. Lakini kwa leo ni kitu kia ajabu kuona tuna magari na tuna pesa ya kuuza gas kama vile tunasema essence, lakini hatupate hiyo muda wa kusema tufike kanisani kama hivi leo. Kweli kikubwa nitasemea tuzidi tu kuwaombea wale wenyewe wanaanza kupotea. Hawaya bado kupotea, lakini wanaanza kupotea. Yaani walikuwa wanaingia kanisani nyumba ya Mungu kila siku Afrika. Kufika hapa kwenye huko na kila kitu. Sasa ni kitu kinachanganya. Afrika ulikuwa unakosa pesa, ulikuwa unakosa mavazi, ulikuwa unakosa hata chakula. Lakini ulikuwa unaenda kanisani. Sasa kitu kinaleta uchanganyo mkichwa ni hiko. Unafika leo Amerika unapata chakula kwa bure, unapata pesa kwa wingi, unapata mavazi mazuri
Maisha yenye kustawi.
kama kawaida. Sasa ni kiajabu leo kuona ulisha kubarikiwa na hiyo vyote ulikuwa unavikosa Afrika. Sasa kule ulikuwa unakamata Mungu, lakini unafika kwenye unabarikiwa unaacha Mungu. Hiyo nitaomba kweli wa ndugu wenye kutufata kwa muda huyu, ni bahati nzuri sana kujirekebesha kwenda kanisani. Yaani leo tuko nakuta kama hivyo tunaongea hapa kwetu Houston hapa Texas, vifo vingi vinatoka sio vya magonjwa. Vifo vingi vinatoka juu ya ajali ya accident. Na leo kama hivi mimi mtoto wa Mungu, kama vile kabisa mtumishi wa Mungu, nikasema Baba Mungu, mimi natoka hapa, uniandalie njia yangu niende vizuri na nirudie vizuri. Kweli natembea kama kawaida. Sasa ndiyo kwa mtu ule mwenye iko anafika, alikuwa anaomba kanisani Afrika, anafika hapa hata kuomba mbele ya kutoka nyumbani kwake haombe.
Hapo ni shida sasa hiyo.
Hiyo kweli inakuwa shida. Hata kama anatenda kazini haombe, anasahau kama hiyo kazi ni Mungu ndio alimpa.
Ndiyo.
Sasa angalia kitu kia ajabu, ndio tunaomba kwa wandugu wote wenye kutufata hapa kwenye Asifiwe TV, kweli tunawasihi. Ndio tushafika Amerika tunapata baraka. Sasa inabakilia tupate nayo na neema. Juu neema ni inatoka kwa Yesu tu. Hautaipata kwa baba mzazi, kwa mwingine sijue nani, lakini kwa Mungu ndio kunatoka neema, mwenyewe anajaa neema. Baraka inatoka kwa mzazi, ndio atakubariki. Kila kitu anaweza akafanya kama vile mzazi, lakini neema naye anakuambia sema uende kanisani, kaombe kule ndio inatoka, na mimi niliipata. Basi tutaomba kweli kwa wandugu wote wenye kutusikia kwa muda huu. Tulikuwa Afrika hatukuwa tunakosa hata siku moja kuja kanisa. Na angalia leo, neno ajabu, unaisha kubarikiwa, ulishapewa kile chote ulavi, ulimwambia Mungu nikafika Amerika, nikafika Australia, nikafika sijue Sweden, nikafika sijue wapi Bulaya wote takutumikia. Lakini leo mbona unaacha kazi ya Mungu? Kweli tunawasii wa ndugu wote kwa jumla, wanaume kama vile wanawake. Kama unanijua wewe ulikuwa mtumishi, sijue kwa posti gani, ujikerebeshe. Yaani karibu leo Yesu yuko nakuja, atakukuta wapi? Kweli mimi naweza kusema kama kwa muda huyu nina furaha kama atanikuta hapa hivyo.
Amen.
Yaani hapo najua sema hapo kweli naweza nikaenda nitakuwa kabisa naendelea na raha. Sasa wewe utakuwa wapi? Kweli tunaomba kwa wandugu wote, kama hivyo tulitoka Afrika, tushakuwa leo Ulaya, basi tuoneshe mfano kwa wale wenyewe wako wanatufuata leo kesho, ili tuoneshe kabisa kama nasi tunabarikiwa, tulifata neno la Mungu. Hiyo ndio machache nilikuwa nayo kwa.
Nikiwaza ndugu wapendwa, tunawakumbusha tena kama tuko kwenye Asifiwe TV, na kama kawaida yetu tunakwenda kuchukua maswala kutoka kwenu ninyi ambao mnaotusikiliza na tunayapeleka kwa wasikilizaji wengine, alafu tunajaribu kupata jibu ambazo zitakwenda tena kuwaridhisha. Na katika asubuhi tumekwenda kuzungumzia swala ambayo inasema kwa nini watu wengi wakati walipobarikiwa kwenda Marekani, kwenda Uingereza, kwenda Canada, kwenda Sweden, Australia, wameshindwa kuendelea kwenda kanisani. Nilipenda nikwambie ndugu, kama hiyo ndiyo kesi ya kwako pia kibinafsi, ukumbuke kurudia kanisani. Mungu akaambia wana wa Israeli, wakati mtakapokula mana, wakati mtakaposhiba, wakati mtakapokaa katika nyumba ambazo hamukuzijenga, ukumbuke ni wapi nilipo kutosha. Ndugu, napenda nikukumbushe kidogo. Mimi nimetoka Zimbabwe na nimekuwa kwenye kambi ya Zimbabwe hapo. Ilikuwa kila mwisho wa mwezi, mzee, tulikuwa pamoja huko. Ni kwenda kupigania kwenye mstari wa kuchunga, upokee kilo moja ya maragi, kilo moja ya bunga, na hayo maragi ni maragi ambayo yameharibika miaka ilipita. Kweli tulimlilia Mungu na Mungu alikwenda kutubariki. Sasa sijue ni nini umekwenda kumrudishia Mungu kama vile shukrani kwa yale yote ambayo aliyoyatenda ajili yako.
Hiyo neno naongelea kweli inanigusa sana kwa kuona wandugu leo tunasi Mungu tunamwacha. Na wakati sasa nawe yeye Mungu atakuacha utasemaje? Tunaomba kwa hiyo neno ndogo tunakupa leo kama vile ndugu, kweli ujiangalie kwanza kwa unatoka. Unatoka wapi? Angalia vile ulikuwa unaikala siku nzima au siku mbili kwenda nafata hiyo sijue kilo moja ya maragi, chupa moja ya mafuta. Angalia vile ulikuwa unafuata hiyo sijue nini kama wanaita sijue nini jina la potea.
Mbungure
Jina kama hiyo.
na ile maragi ya vipasu ile.
Yes, yene unaitia motoni hairegei na unaikula kwa sababu acha tu nikule tu juu nione kesho jili nitalamuka. Lakini leo unaangalia frigo zinajaa
Hapo sasa.
na unaangalia kila kitu kama vile bosijui. Kweli tunawaomba wandugu, tunawasi tena tujigundue na tujikute tuko wapi, tujikerebeshe. Yaani Mungu angali anatupenda kutupa hiyo pumzi leo kena tunaona hii dunia. Wandugu tunawaomba kama vile mnatufuata hapa kwa Asifiwe TV, tunaomba kweli tujikerebeshe, tusogee kwenye kanisani. Yaani njoo kwenye baraka na neema kubwa.
Amen.
Sijue nitasema nini. Yaani hata leo ukaona kuko wene tunawaita wabilionea wazungu hapa wanaenda kanisani.
Sasa kivipi wewe mfanyakazi, neno ajabu.
Unashindwa kwenda kanisani
Sijue kama naweza nikakupa adresi kwenye kuna makanisa ya wazungu wanaswali na utakuta ni wabilionea.
tena. Mzee, ninapenda niwaambie ndugu wapendwa wanaotufuata, kumbuka ndugu zako wangapi wanalia kila siku. Ukienda Afrika leo, ukienda nchi zote za dunia leo, ukute watu wangapi wanalala kwenye maombi kila siku wakilia, Baba unibariki na mimi unipatie visa niende Marekani. Alafu wewe ambaye umeshafika Marekani, wewe ambaye umeshafika Uingereza, wewe ambaye umeshafika Australia, umeshafika Canada, umetumia hiyo baraka namna gani? Rudisha bande ya maisha yako nyuma. Wakati unaporudisha bande ya maisha yako nyuma, unaona ni wapi Mungu amekwenda kukogota, unaona ni ngapi Mungu amekwenda kuyatenda maishani mwako. Ninaamini kama ndugu utarudi kanisani. Lakini kama umeona umekuja Marekani kwa nguvu zako, kama umeona umeenda Australia kwa nguvu zako, kama unaona umeenda UK kwa nguvu zako, kama umeenda Canada kwa nguvu zako, hebu baki nyumbani. Na yatakayo kupata kama gisi ndugu alivyosema, utakuwa hauna protection yoyote. Mungu atakaa akikusikiliza. Kwa kuwa hata ukiinua sauti uanze kulalamika wakati shida zinafika, Mungu atakutizama na kicheka peke yake, anasema tizama huyu mnafiki huyu. Tusingelimkumbuka Mungu wakati tuko katika shida, lakini tuwe na tabia ya kumkumbuka Mungu kila siku ya maisha yetu, na tukimrudishia sifa na shukrani kwa yale aliyoyatenda, ili tena tuweze kufika Marekani. Ndugu mpendwa, unaweza ukasalimu hata watu wawili ambao wanakufuata kwenye Asifiwe TV katika muda huyu.
Ya ndio, kwa kweli tuna watu wengi, lakini tunawasalimu kwa kwanza ni tunawasalimu watoto wote wa Mungu. Mungu awabariki mahali pote mlipo. Na salimu kama vile tena pasta yangu Pastor Andre Shango, na salimu tena pale ndugu brother Salem, na salimu pale ndugu tena mwenye anakaa Njadi Makonga, na msalimu mahali pote ipo. Basi naona Mungu atukuzwe kweli.
Amen. Ni kuanza tena ndugu wasikilizaji, tunakwenda fika mwisho wa kipindi chetu, na ukiwa na swala yoyote unaweza ukatupigia simu kwenye namba ambayo inayopita kwenye screen, na unaweza ukatuita hata kama na wewe una lile ambalo unaweza penda kusema kulingana na ni nini inasababisha Wakristo wengi wakati walipofika Ulaya, walipofika Marekani wanashindwa kwenda kanisani. Utupigie simu, tutakuja kukuona, kwa kuwa tunatafuta hilo swala tulitatue, na Wakristo waende kupata faida ndani, na wale ambao walioacha kwenda kanisani waende tena kurudi kanisani. Imani, hitaji yetu na maombi yetu ni kusema Mungu azidi kuwabariki na tutafuta.